Ajira kuna kitu kinaitwa probation, si ndio? Probation maana yake kwamba mnapeana muda kati ya mwajiri na mwajiriwa mtazamani, si ndio? Si ndio? Maana yake kwamba wewe muangalie hivi huyu mwajiri, hivi hapa ninapofanya kazi malengo yangu yatatimia? Tunasubiria tu kwamba oh, nasubiria barua yangu ya kuthibitishwa kazini. Mnatazamana na yeye anakutazama, hivi huyu kanunu huyu atanifaa? Kwa hiyo mnapeana, wanaanzaga miezi, kuna baadhi ya taasisi zinaanza miezi 6 mpaka 12. Maanake unaangalia, unakwenda, kwa sababu unapoajiriwa, mimi nimefanya interview nyingi. Ukimuuliza mtu kwa nini unataka hii kazi, anakwambia nataka nitumikie taifa. Hivi ni kweli mnataka kutumikia taifa? Mnatakaga nini? Ukimuuliza si utaki mshahara? Mshahara ni matokeo. Lakini maana yake kwamba unatakiwa ujue kwamba je, nikiajiriwa kwenye hii kampuni malengo nilionayo yatatimia? Na yeye anakuangalia, nikimwajiri kanuni malengo haya yatatimia? Mnakaa miezi ya kutazamana 12, baadaye mnaamua tuajiriane au tuachane. Kwa hiyo probation ina uzuri huo. Unaweza ukasema mimi jamani, msinithibitishe, nimeona hapa siwezi kuajiriwa, niende niacheni nisonge mbele kwa nikapambane. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kila eneo, na eneo makini unalotakiwa kuwa makini zaidi ni kwenye matumizi ya fedha. Kuingiza sio shida. Hapa tunaachana matumizi, kupata wote tunapata, ila matumizi. Sasa hivi hapa tukigawiana 50,000 50,000, tukagawiana 50,000 50,000, halafu tukaambiana tusambae, halafu tukutane saa 12 hapo, kila mmoja ataje matumizi yake. Wengine atakuja nazo zote, mwingine atasema tu, yani mimi nilipomaliza, yani nilipotoka tu nikapigiwa simu, kila mmoja atakuja, mimi nilienda hotelini. Mwingine anasema mimi sijawahi kula sehemu fulani, nilienda nikala. Kwa hiyo lazima uwe makini, na eneo la muhimu katika kazi zote kuwa makini ni kwenye matumizi ya fedha. Kila fedha inayotoka kwenye mfuko ujue utairudishaje, inatoka eneo gani na itarudije. Hata kama unampa girlfriend, baby naomba hela ya nani ya kusuka, wakati unaituma hela ya kusuka unasema hivi hii hela inarudije? Na huo ndo uchumi. Eti baba nakosea? Na huo ndo uchumi, jinsi ya kutumia rasilimali zako. Ni Mungu amenisaidia kutembea tembea duniani, lakini ninaangalia matumizi. Unajua sisi Watanzania tunakula raha sana na matumizi. Unajua mtu anaweza akawachukua tu hata nyie wote akwambia kuleni, lakini nenda hata nchi ya jirani Kenya, kutoana tu out ni issue. Sasa hivi wenzetu walishaachana hata mambo ya kamati za harusi hakuna. Yaani walike watu 800 budget bana meremeta, budget milioni 100 harusi. Maisha pesa kweli. Mtu anabeba mke wake wanaenda kanisani, kwani father amekataa kufungisha ndoa? Sasa mnatengenezaga harusi mpaka inakuwaje ili tuonyeshe tu sisi? Halafu sana sana ile harusi kamati inakaa inapanga zile hela, wala upewi zile hela. Sana sana ukipewa ni milioni 1, zingine zote mapambo, muziki, vinywaji, na anakunywa nani utayanywa wewe yote bwana harusi. Wanakunywa wale wenzetu kule wameshatoka. Hela ina thamani. Yaani hela ukishika hivi ipe thamani, na ndio maana sasa hivi hata tumekatazwa hata kutupa chini, si ndio? Hata ulimuona mheshimiwa mkuu wa mkoa alipokuja, alichukua ile akatafuta mtu kwenye kwaya akampa, wakanani, maana kwamba hata kuitupa hela ina Thamani, ichunge. Kwa hiyo unapotoa hela, unamtoa mtu out, ujue itarudia. Ujue itarudia. Hapo ndipo kuna shida. Kingine, hiyo ni tabia ya mtu ambaye anataka kufanikiwa kiuchumi. Lakini tabia ya pili ya mtu anayetaka kufanikiwa kiuchumi, huwa anaanza kuwaza mwisho, ndio anakuja huku, haanzii kwenda hivi. Unafikiria, yani anawaza kuanzia mwisho akilini mwake. Hii ni tabia ya maono binafsi. Unaanzaje kuwaza hivi mimi? Yaani unawaza mwisho. Hivi mimi siku nikitoka hapa duniani, dunia itanikumbuka kwa kipi? Hivi mimi watoto wangu watanikumbuka kwa kipi? Hivi mimi ninataka kuwa nani baadaye? Nataka kuishi wapi baadaye? Nataka kufanya nini baadaye? Yaani unawaza mwisho, ukishawaza kule mwisho ndio unakuja unaanza kutengeneza kutokea huko. Ni sasa na mtu anayeruka juu, nani anawaza hivi nikiruka hapa nitafika kule? Akiona hajafika.